Njooni ninyi wote mmelemewa na mizigo ya dhambi, Bwana asema wa majeshi, nami nitawapa pumziko. Naongea na mtu yule ambaye wewe umekata tamaa. Naongea na ule mtu ambaye wewe unaona maisha yako imekuwa magumu. Naongea na ule mtu unaona maisha yako haina mwelekeo. Naongea na ule mtu ambaye umefika umekata tamaa. Umesema sasa siwezi. Umesema mimi siwezi fanikiwa. Ambao umekataliwa katika jamii, ambao umekataliwa katika familia zenyu, ambao wewe huoni kama kuna mwelekeo wa maisha yako. Mimi nimekuja nikupatie moyo. Nikwambia kwamba Mungu anakupenda kwa kila jambo unalolifanya, kwa kila kitu unachokifanya. Bwana amesema ya kwamba, Biblia imesema ya kwamba wale ambao mko na mashida zote, ya shida ya dhambi, shida ya uasherati, shida ya kukosa mahitaji ya kimsingi, njooni nyinyi wote ambao mmelemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapa pumziko. Naongea na ule mtu ambao umekaa mahali pale, umepitia shida mingi sana, umepitia changamoto mingi sana za maisha, unaona kwamba mbele hakuna, ukiangalia nyuma hakuna njia, ukiangalia jirani hawezi kusaidia, ukiangalia mama yako hana msaada wowote, ukiangalia ndugu yako hawezi kusaidia. Nimekuambia njoo na mizigo yako yote, sasa hapa utapata pumziko. Bwana asema, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo ya kwamba wale wote ambao walizidishiwa na mizigo yao, walikuwa na mizigo mizito. Angalia yule kiwete ambaye alikuwa anatembea, ambaye alikuwa hatembei. Angalia yule mama mjane ambaye alikuwa na unga kidogo tu ya kupika hiyo siku tu. Wakati alikuja kwa nabii, nabii akamwambia ya kwamba kujeni na hiyo unga peke yako umebaki nao, nipikie ile na Mungu atakubariki. Ni shida gani ambayo unapitia? Ni changamoto gani ambayo unapitia? Ni maisha gani ambayo imekulemea? Ni shida gani ambayo uko nayo ambayo umeona haitakuwa, imekuwa ngumu kwako? Bible says in God everything is possible. There is nothing impossible before the Lord. Come to Jesus. Come to Savior. God will save you. God will make the way for you. Wherever it seems there is no way, God is going to open for you. I can see somebody there. Umelala pale ambao ulilala njaa. Unashindwa sasa leo nitafanya aje? Come to Jesus. God is the answer. Ninaona kuna jamaa pale ambaye amekaa huko nyuma. Maisha yako yalishikwa na majina yako yakaandikwa katika vitabu za watu wachawi. Sasa ndio maana maisha yako hayaendelei. Unahangaika, unapitia changamoto. Kuna mtu ambaye alipata kazi, aliajiriwa kazi mzuri, lakini sasa amekuwa mlevi, anakunywa mpaka kazi imeisha. Sio kupenda kwako, ni maagano na nguvu za ushirikina zilifanywa. Sasa ndio maana unapitia maisha kama hayo. Naona jamaa pale ambao umekataliwa katika jamii, wewe si wa dhamana tena. Ulikuwa wewe ndio breadwinner katika familia yenu, lakini saa hii wewe umeshikwa, unahangaika, unapitia machungu sana. Ninakuja kukupatia moyo na kuambia ya kwamba shida zako zote sasa zimefika mwisho. Come to Jesus, all your burdens, just put them together and surrender to Jesus, because nasema nira yangu ni nyepesi. Kuja mpewe nira yangu ni nyepesi, lakini nira yenu ni mzito, hamwezi nyinyi peke yenu. Come to Jesus with you heavy burden of sins, that I will give you rest. Nataka kuomba na wewe mtu ambaye wewe umeona ya kwamba ulioa mke wako akaenda, tangu hiyo siku ukileta mke hakuna mtu anasimama. Umepitia changamoto hizo zote kwa siku zako zote, bado still you are suffering. Naongea na ule mama ambaye bwana yako alikufa, ukafukuzwa nyumbani, shamba yako ikachukuliwa, saa hii inaenda kuwa restored. Naongea na ule mtu ambaye wewe ukichumbiwa na mchumba siku mbili tatu ama mwezi moja mumeachana. Naongea na ule mtu wewe ambaye unapitia changamoto kama hizi, usipite leo. Leo maisha yako itakuwa kama vile yalivyokuwa. Naongea na ule kijana ambaye wewe katika masomo ulikuwa wa kwanza, lakini ukienda kufanya mtihani wewe ndio huoni kitu yoyote, but kwa darasani wewe uko sawa kabisa, you are very active. Naongea na huyu mtu ambaye wewe watoto wenyu wote nyumbani walikufa, wazazi wote nyumbani hawako, wewe ndio umebaki tu. Usitie shaka, Mungu anaokoa, Mungu anasaidia, Mungu anafungua ile milango yote iliyofungwa. Ewe Mwenyezi Mungu Baba, Tumekuja kwako asubuhi ya leo. Nataka kusema na huyu mtu ambaye amekata tamaa, amefika mwisho, haoni mbele, haoni nyuma. Yule ambaye unayenitazama kutoka mahali popote ulipo, umepitia changamoto za kimaisha, umefika umeona hakuna, umekata tamaa, umesema mimi siwezi, umesema Mungu hawezi, hadi umekasirikia Mungu. Baba, katika vifungo ambao waliofungwa, naongea na ule msichana ambaye ametafuta bwana kwa muda mrefu na hata akipata wanaachana. Mungu, hiyo ni madhabahu yaliyopandwa katika jamii zao, ambapo sasa anahangaika. Naongea na ule kijana, ule kijana ambaye pia yeye amekata tamaa, kila ndoa anayoingia hamna amani, hamna furaha yoyote. Amefika amesema, mimi sasa mambo ya ndoa mimi siyuko hapo, kwa sababu anaona hakuna muhimu wowote. Mungu, naongea na ule mjana ambaye bwanake wakati alikufa ndugu zake walimfukuza, akamfukuza na watoto wake, ako hapa Nairobi, ako Kampala, ako Dar es Salaam, anapita miji tu akisunguka, hadi kutoka namuuliza sasa ni lini tutarudi nyumbani? Lakini nyumbani pia kukariki. Amekata tamaa, amesema yeye haoni mbele wala mwisho. Naongea na wale wasichana wa street ambao wanamefika sasa ni kujiuza kwa sababu ya kupata riziki yao ya kila siku. Mungu wajalie neema, wakumbuke Mungu. Naongea na ule ambaye akipata kazi inaisha tu ghafla. Mungu wakumbuke wote. Ninasema Mungu tende miujiza na ishara katika maisha mwao. In Jesus name.
Amen.